Tuachane na habari hiyo na tunaambiwa kamati ya rufaa ya nidhamu ya shirikisho la soka nchini imetoa uamuzi wa rufaa 8 zilizotolewa na wadau wa soka aliopewa adhabu kufuatia mkanganyiko wa kile kilichoelezwa kwamba ni utaratibu wa rushwa, hasa daraja la kwanza kwa ligi ya mwaka 2015-16, ambapo ni moja tu iliyofanikiwa marekebisho na kuondolewa adhabu yake. Taarifa hii inaeleza kwa kina zaidi.
Akiwasilisha maamuzi ya kamati hiyo, kiongozi wa kamati hiyo Revocatus Kuli amesema kufuatia vikao vya mapitio ya kamati, miongoni mwa rufaa 8 zilizowasilishwa ni kesi moja tu ambayo mrufani imemwondolea adhabu na wengine kamati ikiwaamuru waendelee kutumikia adhabu walizopewa.
Mashtaka yao yalifunguliwa chini ya ibara ya 69 ya kanuni ya nidhamu ya TFF. Washtakiwa 8 kati ya washtakiwa wote 22 ndio waliokata rufaa kwa kutoridhishwa na uamuzi wa kamati ya nidhamu.
Katika hatua nyingine, kiongozi huyo amewataka wadau wa soka nchini kuendelea kuwa waumini wa haki na taratibu wekwa katika michezo, hasa suala zima la rushwa, ili kuhakikisha michezo inapiga hatua.
Makosa kama haya yanaharibu integrity ya soka, si Tanzania na sehemu zingine duniani.
Wakati huo huo, mwenyekiti na mshauri wa vilabu vya soka mkoani Tabora Ismail Aden Rage amelalamikia mengi ya maamuzi ya kamati hiyo kwa kile alichodai kuwa imevunja baadhi ya sheria na kanuni za mchezo wa soka na hivyo hawatendi haki katika maamuzi na adhabu wanazotoa.
Kisheria haikubaliki hata kidogo. Mtu akikata rufaa, ukitaka kuhukumu, ukiambiwa wewe bwana umekaa kwenye nyumba hii kwa makosa, haji mtu na ile hukumu yako tu ile, toka ndani ya nyumba. Hapana, tuna kitu tunaita upate eviction order au upate kitu cha kukazia hukumu.
Ismail Aden Rage anatoa ushauri wake pia kwa shirikisho la soka nchini.
Kamati hii ya rufaa ya nidhamu unaruhusiwa kufanya review. Ukiona huridhiki kabla hujaenda CAS, kuna tribunal ya TFF hivyo kwenye katiba. Tangu TFF hii ingie haijaundwa, haipo hiyo, does not exist. Kwa hiyo mimi kwa kuwa naipenda TFF yangu, nadhani kwa huu mtihani jambo zuri la kiungwana waunde kama baraza hilo sasa haraka iwezekanavyo. Basi.
Mrufani mwingine ambaye klabu yake imehusishwa na sakata la upangaji matokeo katika ligi daraja la kwanza ya Geita Sports, Saif Kulunge, amesema wao hawakubaliani na maamuzi hayo, hivyo wameazimia kulifikisha shauri hilo katika mamlaka zaidi ya kuzitolea haki stahiki.
Ukiangalia hali ya kesi ilivyo, ni picha anza kanuni inachezwa kwenye mchezo wa Kihindi tu. Umesikia? Hii ni filamu ya Kihindi. Sasa wewe kaa na akili yako kichwani. Lakini kama mnataka sheria na kanuni za TFF kwenye kuendeleza mpira, hakuna timu itakayoshushwa daraja kwa sababu ya mechi fixing ambazo hazijathibitishwa hata na chombo kimoja cha serikali.
Ezekiel Mambopo, Dar es Salaam.